Chuo cha Kodi ambacho ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato, tarehe 27 ambayo ni siku ya Ijumaa mwezi Novemba mwaka 2020 kitakuwa kinafanya mahafali yake ya 13. Katika mahafali hayo tumesema watahitimu vijana 389 na watahitimu katika ngazi za vyeti, stashahada na shahada na stashahada ya uzamili katika kozi mbalimbali. Na tumewalisti kwamba kati yao 389 wengi ambao ni 165 watatunukiwa cheti cha uwakala wa forodha cha Afrika Mashariki. Kwa Kiingereza tunaita East African Customs and Freight Forwarding Practicing Certificate. Na wahitimu 18 watahitimu cheti cha usimamizi wa forodha na kodi, yani Basic Technician Certificate in Customs and Tax Management CCTM cha chuo hiki. Wahitimu 71 watahitimu stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Diploma in Customs and Tax Management DCTM. Wahitimu 117 watahitimu shahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Bachelor Degree in Customs and Tax Management, na wahitimu 18 watahitimu stashahada ya uzamili katika kodi, yani Postgraduate Diploma in Tax Management PGDT. Na pia nikasema pamoja na hao wanafunzi kuhitimu, chuo cha kodi kinajivunia pia mafanikio ambayo tumekuwa tumepata kwa muda mrefu. Kwa mfano tumesema hawa wanafunzi 389 wakigraduate tutakuwa tumeweza kuzalisha wahitimu jumla 5153 tangu mwaka 2008 katika hizo ngazi mbalimbali. Lakini pia nikasema zaidi ya hawa ambao wanasoma kozi ndefu, vile vile chuo kazi yake kubwa huwa ni kujengea uwezo wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato, kwa maana ya kwamba wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato wanakuja kupata kozi fupi fupi za wiki moja, wiki mbili, mwezi, hata wiki 8. Kwa mfano sasa hivi kuna kozi inaendelea hapa ya wiki 8, kuwajengea uwezo wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato katika taaluma ya forodha na kodi, lakini pia kushauri mambo kadhaa ya kikodi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukasema lakini zaidi ya hapo tunashauri pia mamlaka za mapato za nje ya nchi. Sio nje ya nchi sana, kwa sababu hata Zanzibar tunasaidia na kwa muda sasa tunasaidia serikali ya Sudani ya Kusini. Tumeshauri pia au tumefundisha wanafunzi wa kutoka Botswana, Malawi, Swaziland tunashirikiana nao. Na tukasema hivi sasa tunavyoongea kuna makamishna wakuu wa mamlaka za mapato ya Sudani ya Kusini na COMORO wamekuja hapa nchini kuhudhuria mahafali haya, lakini pia kuja kufanya mazungumzo na sisi kuona namna ambavyo tunaweza kuendelea kuwasaidia katika kukuza uwezo wa watumishi wao na kuwezesha kuendesha mamlaka zao za mapato vizuri. Asanteni sana.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066.
551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.